Habari kubwa kwa sasa katika mitandao ya kijamii ambapo limekuwa gumzo na limeendelea kuzungumziwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba Meddie Kagere pamoja na kocha wake Sven Vandenbroeck ya kwamba kumetokea sintofahamu kati ya wawili hao. Habari hizo ambazo hazijajulikana chanzo chake ni nini. Hapa tumempata mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu akiliweka sawa sakata hilo na kudai ya kwamba hakuna kitu kama hicho katika klabu yao.
Na mitandao ndio maana wakati mwingine kunakuwa ifuate mkondo wake. Mimi sioni tija kwa sababu na mimi wakati mwingine nawalaumu sana watu wa media na hata nyinyi wakati mwingine mna mislead sana taarifa fulani fulani.
Kivipi? Kwa sababu nyie ndio kutuambia sasa. Je, ukweli upi? Kwa sababu taarifa zilizopo, Meddie Kagere alikunjana na kocha wake.
Sasa kama mimi huwezi kuniamini, yani aje atuthibitishie kwamba hicho kitu kimetokea. Mimi nasema tu kwamba hicho kitu kama hicho hakijawahi kutokea, sio kwamba kimetokea, hakijawahi hata kutokea. Hata licha ya kusema si kupigana na kukunjana, hawajawahi hata kusema ile kuna argument hiyo ya sasa. Sasa naamini njia za kitoto na njia za kipuuzi, kwamba watu wanazungumza vitu ambavyo ni vya kipuuzi kwa lengo labda la kutoa kwenye mchezo.
Kwa hiyo kocha Sven pamoja na Meddie Kagere mahusiano yao ni mazuri kabisa.
Sio mahusiano ya mwalimu pamoja na Meddie Kagere, ya sisi wote kwa umoja wetu. Hakuna tatizo lolote ndani ya klabu ya Simba kati ya wachezaji na management, kati ya wachezaji na technical bench, kati ya individuals, kati ya mtu na mtu. Kwani tuko kimashindano, tuko tayari kwa ajili ya pambana. Hizo minor statement ambazo zinatoka kwa watu hazina tija yoyote na haziwezi kutoa katika malengo yetu kiukweli.
Kwa hiyo wanasimba waelewe kwamba kambi yao iko shwari, hakuna shari.
Iko shwari more than 100%.
Lakini pia hapa tunaye Haji Sunday Manara na yeye pia ameeleza ya kwake kuhusiana na uvumi huo ambao unaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii.
Habari za leo ndugu zangu wanahabari, kuanzia jana usiku katika baadhi ya mitandao na naambiwa zipo baadhi ya redio zinafanya propaganda chafu against Simba za kusema mchezaji Meddie Kagere amepigana na kocha Sven wakiwa mazoezini. Taarifa hii inakuzwa kwa nia ovu ya kutaka kuchafua hali ya hewa ndani na nje ya klabu ya Simba. Lengo ni lile lile moja tu la baadhi ya watu kwa maksudi, kwa nia ovu ya kutaka kubalance mambo kwamba Simba kumetulia na huku hakujakaa vizuri upande mwingine. Sasa ni lazima kutengenezwe sinema fulani za kihuni kuonyesha nako Simba kuna vurugu. Meddie Kagere na kocha Sven hawajawahi kugombana wala kushikana wala kutukanana ndani ya klabu ya Simba. Ndani ya timu ya Simba kuna amani ya kutosha inayoambatana na furaha kuu, wachezaji kwa wachezaji, wachezaji na benchi la ufundi, wachezaji na benchi la ufundi na management, wachezaji na benchi la ufundi na management pamoja na bodi. Kuna amani na furaha kuu. Narudia, narudia, hakujawahi kutokea ugomvi wa aina yoyote, sio jana. Hayo mambo Simba yashavuka miaka mingi kitambo. Simba ni klabu yenye furaha baina ya wachezaji na benchi la ufundi na uongozi wao. Na ukitaka kuona uongo huu umepikwa kusudi kwa nia ovu na watu wale wale wanaopika propaganda zile zile kila siku, wanasema ugomvi huo ulitokea mazoezini. Kwanza ni uongo mkubwa. Jana Simba haiko train, iliondoka Moshi asubuhi, transit Dar es Salaam kwa 2 hours, ikapanda ndege kuelekea Mbeya, ikaingia hotelini karibu saa 10. Kocha akaamua wachezaji jana baada ya chakula jioni walale wapumzike. Hivi ninavyozungumza asubuhi ndio wanakwenda mazoezini. Kwa hiyo mazoezi gani walifanya? Walipigania mazoezi uwanja wa wapi wakati hatujafanya mazoezi? Narudia, Simba sio klabu ya kuchezewa chezewa. Idara ya habari ya Simba iko madhubuti, na yoyote yule, chombo chochote kitakachoeneza taarifa hizi kwa nia ovu, hatutakubali safari hii. Simba sio klabu ya kuchezewa chezewa, hatutakubali. Siwezi kubeba lawama kutoka kwa viongozi wa klabu kwamba naziachia baadhi ya redio zinasema maneno ya uongo against us, na tunakaa kimya. Lawama hizi kwangu zimefika mwisho. Siridhiki na utendaji wa baadhi ya redio kwa nia ovu za kutaka kutuharibia. Lawama napewa nyingi. Mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Dewji amenambia, makamu mwenyekiti wa bodi amenambia, siwezi kukubali nibebeshe zigo la lawama kwa sababu yoyote ile. Kwangu mimi Simba inakaa mbele kuliko urafiki, kuliko jambo lolote. Narudia, narudia, sitakubali jambo hili. Redio itakayotangaza taarifa hii yenye nia ovu, hatua zinazostahiki tutazichukua kwa ajili ya kituo hicho. Hatuwezi kuendelea kuletewa habari za uongo uongo kila siku kwa nia ovu. Nakaa kwenye redio, tangaza vitu vya kweli, hata kama ni vibaya against Simba vitangaze, lakini vya kuzusha hatutakubali, hatutakubali. Narudia tena, hatutakubali. Nadhani nimeeleweka na wengi mnanifahamu vizuri nikisema hatutakubali. Asanteni.
So hizo ndo habari kubwa za kimichezo ambazo zimejiri na zimeendelea kuwa gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia nikusia kwamba tafadhali hebu dondosha komenti yako hapo chini sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.